Familia ya Sebanzia Killong, msichana aliyezikwa katika kaburi la pamoja na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ikiwa ni mnamo mwezi Aprili mwaka huu, imejitokeza ikitaka maelezo ya kina mahakamani. Uchungu zaidi kwa familia hiyo ni kuwa mwenda zake alizikwa bila miguu, huku familia ikikosa kufahamishwa chochote.
Familia ya Sebanzia Killong imepigwa na pigo mara mbili. Kwanza, mshtuko wa mpendwa wao kuzikwa katika kaburi la pamoja Lang'ata na maafisa wa hospitali ya rufaa ya kitaifa ya KNH bila kuarifiwa, na pili, kutambuliwa kuwa mwili wa Sebanzia haukuwa na miguu baada ya amri ya kufukuliwa kutolewa. Sebanzia alifanyiwa maziko ya pili Jumamosi iliyopita nyumbani kwao Trans Nzoia.
So we wonder why, after KNH having information that this person is with them and had been admitted, why did they go ahead and bury her like 3 days later after getting information that CID is looking for her?
Familia ina maswali chungu nzima kuhusu mhusika na sababu ya Sebanzia kukatwa miguu yote miwili. Ripoti ya mwanapatholojia inaonyesha kuwa ugonjwa uliomwondoa Sebanzia haukuhitaji miguu yake kukatwa. Sasa familia imeapa kuishtaki hospitali ya KNH, inasisitiza kuwa hii ni dhulma kwa mwenda zake.
We have so many questions. Are they trying to cover up? Or is it just a matter of carelessness? Maybe many people die and nobody asks for their body, so they don't do the due process to inform the public.
Ijapo hospitali ya Kenyatta inasema kuwa ilifanya yote kwa mujibu wa sheria za afya ya umma, familia inasema KNH haikuchapisha jina la mpendwa wao kwenye gazeti kabla ya kuchukua hatua ya kuuzika mwili. Familia imeandika ombi bungeni kutaka uchunguzi wa kina uanzishwe, ila zaidi jinsi hospitali zinavyoishughulikia miili.
The pain that we have undergone, my dad is diabetic, he has pressure, just so many complications. We've lost our sibling the other time. It's not a tragedy that we want it to happen to any other person.
Sebanzia alikuwa amekuja Nairobi kutafuta maisha, akiishi mtaani Kangemi ambapo alikuwa akipata kipato chake kupitia uuzaji wa nguo hadi alipofariki katika hali ya kutatanisha mnamo Disemba mwaka 2020. Sydney Chazima, NTV.